Chuma hunoa chuma. Katika kitabu cha Methali ule mlango wa 27 na mstari wa 17, Biblia inasema hivi: chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Chuma hunoa chuma, ndivyo mtu aonavyo uso wa rafiki yake. Na mstari wa 19, mstari wa 19, kama uso ufananavyo na uso katika maji, kadhalika moyo wa mtu na mwenzake. Hii ndio saikolojia ambayo msaikolojist huyu amefundisha this morning. Na tuwekee ile picha ya saikolojia. Nataka uangalie kitu kwa upana na maono makubwa. Unaona, chuma hunoa chuma, na kama uso ufananavyo na uso katika maji au katika kioo, hali kadhalika mtu na mwenzake. Sasa chuma hunoa chuma, chuma hunoa chuma, hali kadhalika mtu na rafiki yake. Na kama uso ufananavyo na uso katika maji, ndivyo alivyo mtu na mwenzake. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo, jambo la kufikirika, falsafa ya pekee katika maisha haya, life philosophy, ni kuangalia sana ni nani uko naye karibu. Wengine unazungumzia juu ya influence, lakini hapa tunazungumza juu ya nishati. Na Biblia inathibitisha, si tu psychology peke yake, lakini Biblia inathibitisha mbali na psychology ya kwamba mtu uliyeko naye anaweza ama akakuambukiza positive power au negative power, au positive mindset au negative mindset. Na anaweza akakuambukiza kwa kuzungumza, kwa kukaa naye tu. Na Waswahili wa hapa Kijitonyama Mtogole na Kijitonyama kwa Mama Zakaria tunasema hivi: nionyeshe rafiki zako na mimi nitakuambia ulivyo na tabia yako. Lakini pia Waswahili wengine wanasema ndege wasiofanana hawaruki pamoja. Ni maana pana sana ya misemo ya Kiswahili. Lakini kile ninachotaka kuzungumza hapa asubuhi ya leo, hata kwenye baadhi ya koti za Biblia zinasema alivyo mchungaji ndivyo na kondoo zake pia walivyo. Kwa maana mchungaji anayo nguvu ya kuambukiza kwa kondoo zake. Kwa hiyo alivyo mchungaji ndivyo na kondoo zake walivyo. Kwa maana chuma hunoa chuma. Sasa hapa nina mambo mawili ya msingi ambayo ningependa kuzungumza na wewe. Katika maisha ya kibinadamu, ndani ya mtu yoyote, ama kunakuwa na positive power au negative power. Inawezekana ikawepo nguvu ya kuzalisha au nguvu ya kuharibu. Inawezekana kukawa kuna uharibifu au kuna uponyaji. Mtu hayuko empty, mtu amebeba nguvu. Na kuna ambao wamejaliwa nguvu ambazo wanatembea nazo mpaka zinaenda kwenye nguo. Elisha alikuwa na nguvu ya ufufuo, ya kutokufa, ya uzima, na ilikuwa mpaka kwenye nguo yake. Yesu Kristo alikuwa na nguvu ya ufufuo na ya uzima, na ilikuwa mpaka kwenye nguo zake. Mwanamke alikuwa na kansa kwa miaka 12, aligusa pindo la vazi la Yesu. Na Yesu mwenyewe akasema, nimesikia nguvu zinanitoka, nasikia nishati, nimeambukiza uzima somewhere. Watu wakamwambia, Bwana, watu wanakusonga songa mkutano mkubwa namna hii, unasema kuna mtu amekugusa, mbona umeguswa na wengi? Sema no, nimesikia nguvu zimenitoka. Na yule mama mwenye kansa akagundua kwamba amepona, akaenda akapiga magoti, akamwambia, ni mimi niliyekugusa, na nguvu zikakutoka.
Sasa nataka kuzungumza mambo mawili hapa kwa haraka. Jambo la kwanza ni tahadhari gani unazochukua za kimsingi kutengeneza marafiki na watu ambao unashiriki pamoja nao katika maisha yako ya kawaida. Kuna watu unaweza ukawaingiza maishani wenye nguvu ambayo ni negative mindset na ni negative power, na ukashangaa tangu umemwadi fulani kwenye maisha yako hauendi. Hauendi kabisa. Kama ni kipawa na karama kimestack. Kama ni huduma imestack. Kama ni biashara imestack. Kama ni sijui uongozi umestack. Kama ni kukua kiakili, kifikra umestack. Kuna mtu ambaye ana negative power na ameingia kwenye maisha ya kwako. Na hili linawapata mara nyingi wanaume ambao wanafanikiwaga wakiwa na wake zao. Unamuona mke wako ni wa kawaida, ni mama wa nyumbani kabisa, pengine darasa la 7 tu, ni mama wa nyumbani, anapika, anaosha, anasafisha nyumba, anakuandalia nguo za kwenda kazini. Baadaye umefanikiwa, alafu unamuona huyu sio. Ukienda huko sasa unatafuta mchepuko. Wanakujaga ofisini kwa machozi wanaume na mimi wanaume wote wakija ofisini kwangu, kitu cha kwanza niambia mchepuko. Na tunaanziaga hapo kwanza, mchepuko. Mchungaji, unajua hata hivyo, unajua wanaume bwana, nikamwambia mchepuko. Anzia hapo. Na utakuta nakuambia kweli. Unajua nilikuja kugundua mke wangu sio standard yangu. Nataka nikuambie mke wako ni chuma kinachonoa chuma, hata kama hajui kusoma na kuandika. Kwa sababu hata sisi mmelelewa ni wengine hapa kina mama Mari na kina mama Kitutu, baba na mama yenu walikuwa hajui kusoma na kuandika, lakini chuma kimenoa chuma na kumetoka madigrii ndani ya hawa watu. Kuna kina mama ambao akikuchekea tu ndio mlango wako umefunguliwa. Na Biblia inasema enyi waume wapendeni na waheshimu wake zenu ili mpate kukubaliwa hata na maombi yenu. Sasa ukikutana na baadhi ya wanaume wengi ambao biashara imekufa, ana madeni ya kutosha, amechanganyikiwa mtaani, amefilisika, ameharibika. Ukikutana naye kitu cha kwanza tu utakuta anakuambia niliona mke wangu si wa standard. Wengine baadhi yao wanasema hivyo. Lakini mahali pa kuanzia unakuta ameadi mchepuko kimada ambaye amekuja na very negative power, ana roho ya jangwa na amekausha kila kitu. Lakini yule mama ambaye anaonekana hafai na pengine hana sura hiyo, saa ngapi anashinda saa zote kufuta mavumbi, kufua, saa ngapi anatumia maperfume, saa ngapi anatumia hivyo, saa ngapi anakwenda kwenye macosmetics. Lakini ni mama aliyebeba baraka ya kuzalisha kwenye maisha ya familia na ndoa. Na huyo mwanaume kiburi yake ya kisiasa, kukubalika, uongozi na vitu vingine ni kwa sababu ya yule mama ambaye ni mama wa kawaida kabisa, kwa sababu chuma kinanoa chuma, ana positive power anayoiambukiza kwa mume wake. Sasa akienda akapata transfer kwenda Dodoma, yani amehamishwa ameenda Dodoma, akifika kule anaadi, akiadi ameweka negative power kwenye maisha ya kwake, na unakuta mambo hayaendi sivyo yalivyokuwa yanakwenda mwanzoni. Kwa hiyo lazima uangalie sana. Na kuna mtu ambaye unaweza ukakaa naye ana positive, ana nguvu ya kuzalisha hata kama ni mfanyakazi wa nyumbani. Hivi unajua kuna watu wana riziki hata kama ni house girl. Ngoja nikuambie, Yusufu alikuwa nyumbani kwa Potifa. Potifa akabarikiwa kwa sababu ya Yusufu. Yakobo alikuwa nyumbani kwa Laban. Uzao wa nyumba ya Laban na baraka ya nyumba ya Laban ikawa kwa sababu ya Yakobo. Sasa kuna watu ambao wana negative power na wengine wana positive power. Lakini kuna watu ambao Mwinjilisti Ringo ukikutana nao kwenye maisha ya kwako, huduma yako, ile nguvu iliyoko ndani yako, unaona inaenda. Unaona kabisa nilichokuwa natamanigi kwenye maisha yangu ndio hiki, na kuna mahali ninaenda. Yaani huo ni mtambo ambao Mungu ameuweka kwenye maisha ya kwako kubusti cha kwako ufikie mahali ambako Mungu anakusudia kwenda. Makosa mengi sasa ambayo watu wanafanyaga ni kama ninavyokuambia wanaume kwa usaliti. Ni hivyo wanaondoka, unaondoka kwenye positive power, unakwenda kujiconnect. Walioko kwenye nafasi unaweza kwenda, unaacha, una cut off, unajitenga, unaanzisha cha kwako, na mwisho unajichanganya huko. Lakini nataka nirudi kwenye point hapa. Angalia sana discussion zetu na discussion zako, unakaa wapi? Yaani kuna watu, kuna mtu ambaye ana utashi mkubwa, lakini kuanzia asubuhi mpaka jioni anakaa kwenye local, yani local society, yani anakaa na watu wenye akili ndogo, iwe ni kwenye mtandao, iwe ni kwenye vijiwe, ana akili nzuri tu, lakini anakaa pale na mpaka ule ujinga wa kile kijiwe unaingia kwenye akili yake kabisa. Mimi nimeona mtu mmoja mwenye masters degree ya uchumi ya UK, lakini amefilisiwa na kamari. Sasa unamuuliza, wewe umesoma uchumi Uingereza, unakuja kuharibiwa na kamari za Manzese? Positive and negative power in the society. Ni jamii ipi ambayo wewe unakaa nayo? Na mimi nakuambia, ukichagua marafiki, chagua chuma kinachonoa chuma, na usiogope kuondoka. Kama Mungu alimwambia Ibrahimu, ulivyo kwenye hii familia kuna negative power, hutaka utoke, ondoka kwenye hii familia. Ibrahimu akatoka kwenye familia yake. Hivi ni wewe kumwachana na rafiki yako? Kwani rafiki yako kuna mtu anakuambia mimi siwezi kulala bila shosti, kwa sababu wana upuuzi wanaosaidiana, yani huko akilini kwao, yani kuna hizo power zinaambukizana, umeme unaambukizana, nishati, hivyo vya kijinga. Lakini kama unataka kwenda kwenye another step, please jaribu kuangalia mtu ambaye anaweza kaambukiza nishati ya kitu fulani kwenye maisha ya kwako. Na wale watu wengine wa ujasiriamali wanasema at least we na role model, mtu ambaye anakupandisha kulingana na kile kilichoko ndani yako, ufikie kwenye malengo ambayo unayo. Usikae kwenye magenge ya kipuuzi. Hata Zaburi ya kwanza imesema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakukaa barazani pa wenye mzaha, bali huitafakari sheria ya Bwana, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Huyo mtu atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya maji, uzao matunda kwa wakati wake, na kila alifanyalo litafanikiwa. Kila alifanyalo litafanikiwa. Unashangaa kwa nini haufanikiwi? Unakaa kwenye mabaraza ya mzaha. Mabaraza ya mzaha mnabishania vitu visivyo na maana. Umesha komenti, umeshatoa hoja, umesha komenti. Negative power, ile nguvu ya wewe ya kufikia malengo inaishia huko kwenye mabaraza ya mzaha. Mimi nakuomba angalia vizuri, unaketi kwenye mabaraza gani ya mzaha? Na sasa kuna mabaraza ya mzaha sana kwenye mitandao, sana mabaraza ya mzaha sana, mzaha wa hali ya juu. Lakini nataka nikuombe, ondoka kwenye mabaraza ya mzaha. Huko nguvu yako inaishia huko, unaishia huko kwenye hayo manguvu ya ajabu. Lakini ngoja nikuambie, hivi ulishaamka vizuri, uko very genetic, unajisikia energetic, unajisikia una nguvu, unajisikia una furaha, umetoka morning glory, lakini ukaenda mahali alafu ukitoka mpaka unajikunguta, unaona kama hivi nimeingia kwenye pochi au nimeingia kwenye draw, yani mbona sio mimi yule ambaye niliamka asubuhi. Umekutana na ngoma, ni jangwa la Sahara limemeza kila kitu kwenye maisha ya kwako, ama umeenda mahali. Ngoja nikuambie, kuna watu wachache wakiwa hapa wako vizuri sana, they did good, lakini pengine wametokea kwenye kijiji ambacho kina negative power mpaka za kichawi. Wasi anapokwenda kijijini, akirudi ni matatizo mjini, ni mpaka tena ajikusanye aje kuconnect nguvu, inatumia miezi mitatu kama sio miaka, kama sio mwaka pengine, mpaka ajikusanye tena. Kwa hiyo nachoweza kusema, angalia ni nani ambaye unakutana naye. Mwisho, ambako si kwa umuhimu, kuna watu ambao wana negative power, yani kwenye maofisi, kwenye mataasisi, maofisini, kuna watu ambao wana negative power, na wana negative power, akikuchukia atahakikisha na ofisi karibu yote wanakuchukia, na anafaulu, kwa sababu hiyo ngoma imebeba chuki ambayo akienda kwenye deski huku Kwa human resource officer ameambukiza, akienda sijui kwenye department ya fedha ameambukiza, akienda kwenye department hii ameambukiza. Kwa hiyo unajikuta wote wale wameambukizwa, na unashangaa unachukiwa na watu wote kwa sababu ya lile nguvu. Hebu rudisha ile picha pale ya psychology uone sasa hiyo nguvu. Unaona hapo ameingia kwenye ofisi anasalimiana, anaambukiza hapa chuki, anaambukiza hapa fitina, anaambukiza hapa hivyo. Na hiyo nguvu inaanzaga mapema, mambo ya fitina yanaanzaga mapema. Ninyi mnakumbuka shuleni ulikuwa unaweza ukamnyima mwanafunzi mmoja labda kalamu au mahindi ya kukaanga, akapita chini chini, shule ya msingi chini chini, tusicheze na fulani, tusicheze na fulani, fulani msicheze naye. Ukashangaa shule nzima imekununia. Yaani shule nzima imekununia. Hiyo ni shule ya msingi. Hiyo ngoma ikija ikapata degree, ikaongeza na masters degree, ikaja ikaajiriwa, inaweza kuleta influence kiasi gani ya watu? Kwa hiyo kuna watu ambao tunateswa au unateseka maofisini kwa sababu kuna mtu ambaye ana hiyo power ya kuambukiza, na unashangaa sasa, unapaka unajiuliza, mbona huyu amefanana na yule na yule amefanana, mpaka wote wameungana na mimi naonekana kama nisiyefaa, nisiyestahili. Yaani hii ni kitu gani? Lakini kweli kuna watu wenye nguvu ya namna hiyo. Asubuhi ya leo ni maombi yangu, kila negative power kwenye maisha ya kwako, kama Nabii Isaya anavyosema, kila silaha itakayoinuka juu yako haitafanikiwa. Wachache waseme amina. Na mimi ninakutamkia mbaraka tangu asubuhi ya leo, nguvu ya Mungu iende pamoja nawe. Chuma hunoa chuma, na mimi sijawahi kuzaa mapoza, na wewe hautakuwa mapoza. Na mimi ninakubariki asubuhi ya leo, na neema ya Mungu iende pamoja nawe. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi wote waseme amina. Pigie Bwana makofi mengi. Haleluya.